وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia mimi nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tufanye hivyo kuzihusia nafsi zetu pamoja na kuwahusia jamaa zetu ili tuweze kuipata nusra ya Allah sote kwa ujumla. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo yatawatesa sana watu siku ya Kiyama, yatawasumbua sana siku ya Kiyama ni dhulma. Dhulma itawapa watu shida sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukizungumza dhulma, tuna maana ya dhulma hasa kama wengi tunavyofahamu, kumdhulumu mtu haki yake, kuchukua haki ya mwingine, kuchukua mali ya mwingine bila haki ya kisheria, kuvunja heshima yake, kusimamia katika ushahidi wa uongo ili mtu akose haki yake, kuwagombanisha waliokuwa wanapatana ili waweze kufarikiana. Hizi zote ni katika dhulma. Na tukisema dhulma, basi ina uwanja mpana na ina maana kubwa mno. Na miongoni mwa dhulma, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika Qur'ani kwamba hata kumshirikisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni katika dhulma. Na Allah anasema inna shirka la dhulmun adhim, kwamba shirki ni katika dhulma iliyo kubwa. Anayedhulumiwa hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nimeonelea ni bora kwa siku ya leo, ndugu zangu, tupeane nasaha fupi sana na kuhadharishana juu ya ubaya wa jambo hili la dhulma, jambo ambalo katika maisha yetu ya leo au wengi tunaoishi katika zama hizi, basi atakayeokokana na dhulma basi ni katika wale ambao Allah amewakirimu kweli kweli. Lakini ambaye hayumo katika dhulma ya kuwadhulumu wengine, basi japo kujidhulumu yeye mwenyewe au kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala. Wako ambao wanafanya dhulma ya kuchukua mali za watu ambazo si haki zao, wanakaa katika ushahidi akijua kwamba huyu ambaye namkalia ushahidi ni dhalimu, lakini anakaa upande wake ilmuradi mwingine akose haki yake. Kwa hiyo zote hizi ni katika dhulma. Ni muhimu na ni wajibu wa Waislamu kujiepusha na madhambi haya au na jambo hili ambalo litampa mtu shida sana siku ya Kiyama. Kama tunasikia kwamba siku ya Kiyama kutakuwa na fursa watu watapewa ya kuwaombea watu, ya kuwasaidia watu, lakini kwa dhalimu hana fursa hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta, hana dhalim kipenzi ambaye atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala amtetee, au hoja ambayo itasimama au mtetezi atakayesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na hoja yake ikasikilizwa, hana. Lakini ni dhalimu ambaye ameahidiwa adhabu yumizayo baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuahidi kwamba atawaingiza katika rehema zake anawapenda katika waja wake. Mwisho anamalizia Allah kwamba madhalimu wameahidiwa ahadi, wameahidiwa adhabu iliyo nzito. Allah anasema yudkhilu man yashau fi rahmatihi, atawaingiza katika waja wake wale ambao anapenda, anataka kuwaingiza katika rehema zake, walostahiki kupata rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhalimina a'adda lahum adhaban alima, Na madhalimu wao wameandaliwa adhabu iliyo kubwa na yenye kuumiza. Lakini ni dhalimu ambaye atang'ata mikono yake na kujuta, majuto ambayo hayatomsaidia chochote siku hiyo. Allah anasema wa yauma ya'adhu dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Allah subhanahu wa ta'ala anasema siku ambayo dhalim ataing'ata kwa kusikitika na kujuta, ameikamata mikono yake anaitafuna kwamba kwa nini mimi sikushika njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja akawaambia wafuasi wake, akawaambia umma wake kwamba jambo hili ni baya, na akasema kabisa ittaku dhulma inna dhulma dhulumatu yawma alqiyama, iogopeni dhulma, kwa hakika dhulma ni viza siku ya Kiyama. Kama tunasikia kwamba siku ya Kiyama kuna kiza, miongoni mwa sababu ambazo zitawafanya watu wakose nuru ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dhulma, na wataambiwa warudi katika dunia ili kwenda kutafuta nuru kama ilivyokuja katika Qur'an. Yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu ndhuruna naqtabis min nurikum qila irji'u wara'akum faltamisu nura. Siku atakaosema wanafiki wa kiume na hao pia ni madhalimu, kaidhulumu nafsi yake. Mnafiki ni dhalimu, kwamba haki kaiona, kafuata, kakubali, lakini kumbe bado yuko baina baina. Kwa hiyo sasa anajidhulumu. Basi watasema siku ya Kiyama madhalimu wanafiki wanaume na wanawake, kuambia wale ambao ni wema wameamini, undhuruna naktabisu min nurikum, tusubirini na sisi tuweze kufaidika na mwanga wenu. Qila rji'u waraakum faltamisu nura, waambiwe kwamba rudini katika ulimwengu ili na nyinyi mkatafute nuru yenu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ya kuyazingatia ndugu zangu katika Uislamu, kwamba dhulma ni katika hatari kubwa mno. Inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailil alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wadh-dhalimina a'adda lahum 'adhaban alima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Usikum bitaqwallah wa usi nafsi. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na mimi naihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika juu ya ubaya jambo hili na kuhadharisha mapema kabisa. Anasema, man kana indahu madhlamatu li akhihi, ambaye analo jambo yeye, anacho kitu ambacho amemdhulumu ndugu yake, ambaye ana kitu ambacho amemdhulumu ndugu yake, falyatahallal alyawm, akatake uhalali hivi leo. Utaangalia leo ni lini, kwamba ni leo au ni hapa duniani. Lakini leo kwanza maana yake ni leo, kwa sababu hakuna aliye na ahadi wala aliye na uhakika wa kufika kesho. Kwa hiyo atake uhalali leo hii kabla haijafika siku ambayo dirham na dinari haitofanya kazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikusudia siku ya Kiyama, atake uhalali leo. Ulimtukana ndugu yako, ulimdhalilisha ndugu yako, ulimkosea heshima ndugu yako, Mulipanga mkanunua kiwanja kwa pamoja, baadaye wewe ukafikiri una akili sana, ukakichukua kiwanja peke yako na ukamdhulumu. Falyatahallalu lyaum, katake uhalali leo hii, nenda kapatane naye, nenda kamalizane naye hapa duniani. Ulisimama mahakamani, wewe ni wakili, ukasimama ili hali unajua kwamba huyu ambaye nasimama naye ni dhalimu na tunaenda kumdhulumu mtu mwingine. Nenda katafute uhalali leo hii. Ulimpiga mtu, umemwaga damu ya mtu, katafute uhalali leo hii, kabla haijafika siku ambayo dirham wala dinari haitosaidia chochote, bali uchukuliwe wema kama nao aliotenda huyo mdhalimu. Kama anao wema uchukuliwe wa huyu dhalim, apewe yule aliyedhulumiwa. Ikiwa hana wema, yachukuliwe maovu ya huyu aliyedhulumiwa, apewe yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, man iqtata haq mrii muslim, atakayechukua kukata haki ya ndugu yake Muislamu, ameshawajibisha Allah subhanahu wa ta'ala moto. Amemwajibishia Allah mtu huyu moto na amemuharamishia pepo. Sahaba mmoja akauliza swali, ya Rasulullah, hata kama inkana shay'un yasira, hata kama ni kipande kitu kidogo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hata kama ni kijiti cha mswaki umemdhulumu mwenzako. Madhalimu leo wanajiita watoto wa mjini, wanajiita wamejiongeza, yani kumdhulumu mtu yeye ndo kajiongeza. Dhulma kila sehemu inafanywa. Mwingine kafungua duka na mwenzake kafungua duka. Hizi riski, kwani mwenzako akipata riski wewe unapungukiwa nini? Au ni nani aliyekwambia kwamba riski zake zikiwa haziendi zitakuja kwako? Kwa hiyo anamfanyia kwa kumfanyia, ilmuradi vitu vyake vidode visitoke, ashindwe. Amwambia, hapa umekuja mjini, huu mji hujui, mji una wenyewe. Anachukua dhulma ya kumdhulumu mtu, na saa nyingine wengine wanawasababishia matatizo. Wako wangapi ambao wamepewa ugonjwa wa akili sababu za kishirikina, kwa sababu tu ya hasadi ya mtu alionayo ndani ya nafsi yake, chuki zake binafsi, ubinafsi wake unamsukuma kwamba yeye amdhulumu ndugu yake kwa kumpa la kumpa na kumsababishia matatizo. Kuna watu wanahangaika kila siku, wanahangaika mahospitali yote wameyamaliza, wanatafuta matibabu, kumbe kuna mtu pengine ni jirani yake au ni jamaa yake au ni mtu wa mtaa wake amekaa ndiye anamsababishia matatizo haya, halafu anamwenjoy. Tuwe makini ndugu zangu, hii ni dunia tu, hii ni dunia tu. Hata uishi vipi, Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza watu siku ya Kiyama, mmekaa duniani kwa muda gani? Kam labista adada sinin, mmekaa muda gani duniani? Watu watasema labistu yauman, tumekaa siku moja tu. Umri wote huu unatuhangaisha. Watu wakaenda kushirikisha Allah, watu wakawadhulumu watu, wakachukua mali za watu bila ya haki yoyote, kwa kishingizio kwamba yeye ana uwezo wa kufanya hivyo alivyofanya. Lakini mwingine ni mpangiliaji tu wa maneno, anajua Allah kampa falsafa nzuri, amepewa fasaha na Allah subhanahu wa ta'ala, anajua kuzungumza. Kwa hiyo anabereusha maneno na kuyageuza uongo na kwa kweli, na akizungumza hujui kwa ni uongo, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, huyu bwana na sifa za kinafiki, wa in yaqulu tasma liqaulihim, kama utasema uwasikilize maneno yao, Kwa hiyo huyu bwana mwizi huyu, mnafiki dhalimu mkubwa huyu, ameyapangilia maneno yake. Wewe unaingia kingi, anakuchukulia haki yako, anakudhulumu, halafu wewe unabaki unahangaika. Wangapi wameingia katika dhulma ya kujidhulumu wao wenyewe binafsi kwa kuvuta masigara na kujitia maradhi ndani ya miili yao. Miili Allah akawapa miili safi kabisa, wakaamua kwamba wao hawana shida ya uzima aliopewa na Allah, wanajitafutia matatizo wanayatia miilini mwao. Watu wanagonjwa kwa kensa, wanapata kensa kwa sababu ya kuvuta sigara. Kuna watu wanapata kifua kikuu kwa sababu ya kuvuta sigara. Wengine wamejitoa akili kwa madawa ya kulevya, wote wamejidhulumu. Na wala wasifikirie kwamba yameisha. Si kila chizi ni chizi, wengine wamejinunulia uchizi. Huwezi ukawa mtumiaji wa madawa ya kulevya halafu ukapata uchizi ukaambiwa wewe uchizi wako kakupa Mungu. Ni mwenyewe umejiingiza katika maangamizo. Kwa hiyo haya yote ni katika dhulma. Ima mtu anaidhulumu nafsi yake au anamdhulumu mwingine au anamdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yote kwa yote mwisho yanamrejea yeye mwenyewe binafsi. Ndugu zangu, Allah anasema wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu dhalimun, wasifikiri, wasimdhanie Allah kwamba ameghafilika. Madhalimu wasimfikirie Allah kaghafilika juu ya wanayoyafanya. Innama yuakhiruhum liyaumin tashkhas fihi al-absar, Allah anawavuta tu wafikie siku ambayo jicho litakodoka, na litakodoka kweli. Muhtiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Allah mwisho anaendelea kutuambia waandhiri nnasa, waonye watu, wafahamishe watu, yauma yatihim, siku hii itakapofika, waonye, wafahamu, wafahamishe. Lakini bado wapi? Ndio mwanzo sisi tunakumba tu tupate matumbo yetu yajae, kwa kuhofia maisha ambayo ilivyo uko hai au ilivyo tuko hai, bado dhamana ya kupata riski ipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kutosheka au kutokutosheka ni wewe au ni sisi wenyewe binafsi, lakini Allah ameweka kila mmoja atamruzuku kwa kadri alivyompangia kumruzuku, na wala hautoifikia, hutopata kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hajakupangia kukipata. Ndugu zangu katika imani, nimezungumza niliyozungumza, Allah aliniwafikisha kuzungumza, lakini maana kubwa na lengo kubwa ni kujihadharisha nafsi yangu na kuwahadharisha nyinyi ndugu zangu katika swala zima la dhulma. Tuache kudhulumiana, tuache kudhulumu, tuache kuwasaidia madhalim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kun madhulumun wala takun dhalim, kuwa mwenye kudhulumiwa haina maana kwamba ukubali kudhulumiwa, hapana. Maana yake ni kwamba ikitokea kufika kwa Allah kuna kesi, basi wewe uwe katika ya yule ambaye amedhulumiwa, wala usiwe mwenye kudhulumu. Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atamwambia dhalim, ayuha dhalim la uskut, nyamaza kimya, usiseme chochote, asijielezee chochote. Wa ya ayuha almadhlum taqaddam, na wewe uliodhulumiwa njoo ujieleze. Kwa hiyo haya yatutoshe na tuyafahamu, na yote haya yamo katika kitabu chetu. Kwa kumalizia, miongoni mwa dhulma ni ambazo tunazifanya leo, ambazo ni za kufanya katika madhambi makubwa, madhambi ambayo yatamfanya mtu akose rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Dhulma hiyo ni ulevi na kamari. Allah anasema innamal khamru wal maisir wal azlam wal ansab rijsun min amali shaitan. Wangapi leo katika vijana Kuna watu wameingia kwamba ajira zao na wanasema kabisa amejiajiri, wajidanganya na huli isipokuwa ni moto katika tumbo lako. Ajira yake yeye amekaa ametia pesa yake katika simu, anabeti tu ndo kazi yake. Hii ni katika haramu ndugu zangu, hii ni katika haramu, ni katika dhulma unaoifanyia nafsi yako. Tanabahi leo hii, kubeti ni haramu, kubeti ni katika madhambi makubwa, kubeti ni kamari, na tunatakiwa tuachane nazo. Wanaojifungia ndani wakabeti wajue hivyo. Leo hajulikani kijana wala mtu mzima. Na ndugu zangu, nataka niwaambie kitu. Unapoona watu wengi wamekaa wanaangalia mpira, aminini Mungu, si wote wana upenzi wa zile timu. Wamebeti, wanasubiri matokeo, hawana mapenzi wengine na timu hizo, wanasubiri matokeo waone, je, wamefaulu katika yale waliowafanya. Ndugu zangu, hii ni katika dhulma tunazidhulumu nafsi zetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum.